Mashambulizi ya anga ya Israeli huko Gaza yameendelea kupamba moto licha ya wito wa viongozi wa dini katika hotuba zao za sikukuu ya Krismasi kuzitaka pande zote kusitisha vita hivyo.
Supplico che cessino le operazioni militari con il loro.
Maelfu ya watu wamejeruhiwa na wengine kukosa makazi. Wakati hayo yakiendelea, baba mzazi wa marehemu Joshua Mollel amewasili nchini Israel, ambapo pamoja na mambo mengine akiwa katika mji wa Jerusalem ameshiriki hafla maalum ya kupanda miti 18 ikiwa ina maana kwa Wayahudi kuwa ni ishara ya maisha na uhai. Lengo la kufika katika nchi hiyo ya Israeli yeye na ndugu yake ni kupewa taarifa ya kina kuhusu mwanaye Joshua aliyedaiwa kuuawa na kundi la Hamasi Oktoba 7 mwaka 2023. Balozi wa Israeli nchini Kenya, Michael Lotem, amesema kuwa baada ya kuwasili kwa Loit Mollel alipelekwa makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Nje jijini Jerusalem, ambako alipewa taarifa za kina kutoka wizara hiyo. Balozi Lotem amesema katika matukio hayo Mollel alisindikizwa na mwanafamilia mwingine pamoja na ujumbe kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Israeli. Asubuhi ya leo mzee Mollel amepelekwa Kibbutz ambako Joshua alikuwa anaishi na baadaye kuuawa na mwili wake kudaiwa kuchukuliwa na kundi la Hamas. Uongozi wa Israeli unadai kuwa ingawa bado mwili wa Joshua unashikiliwa na Hamas, wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa mwili huo unapatikana. Israeli imeziomba nchi za Afrika kushindikiza kundi la Hamas kuwaachia mateka 129 wanaoshikiliwa, ikiwemo mwili wa Joshua ambaye ni raia pekee kutoka bara la Afrika. Hivi karibuni msemaji wa serikali ya Israel Eylon Levy aliwaambia waandishi wa habari wa Afrika jijini Tel Aviv kuwa wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa wanaokoa mateka 129 wanaoshikiliwa Gaza, ikiwemo miili 20 ya watu waliouawa. Mtanzania mwingine Clement Mtenga aliuawa katika tukio hilo Oktoba 7. Mwili wake ulirejeshwa nchini na kuzikwa nyumbani kwao Rombo mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.